Bwana, mambo vipi? Karibu katika tutorial yetu, na siku ya leo tutajifunza kuhusu timeline kiundani kidogo, lakini pia tutajifunza namna ya kuadd keyframes na kuweza kuanimate object. Ukiachana hayo, pia tutajifunza namna ya kufanya animation iweze kuonekana kama ni real, isiwe inaonekana kama robotic, kwa sababu sometimes unafanya animation inaonekana kama ni robotic, kwamba haina easy easy. Sasa leo utajifunza jinsi ya kufanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tufungue composition yetu. Kwa hiyo tumeshafungua project, tunafungua composition, nitaandika my first animation, but tunajifunza timeline, ila nitaitem kama my first animation. Kama kawaida, resolution zetu ambazo tunatumia ni 1920 kwa 1080 na frame rate ya 30, lakini kwa leo tuweke sekunde 10, animation yetu iteki sekunde 10. Kwa hiyo composition yetu ambayo itakayofunguka itakuja ikiwa na sekunde 10 katika timeline. Bila kupoteza muda, hii timeline kama ukiangalia imegawanyika katika sehemu mbili kwa haraka haraka, na ambapo sehemu ya kwanza ni hii upande huu, ambao upande huu zinakaa layers. Ninaposema layers namaanisha ni vitu vyote ambavyo vinaonekana katika composition. Na composition tukiwa katika Adobe After Effects ni sawasawa kabisa na Canva tukiwa katika software ya Premiere Pro, tukiwa katika software ya Photoshop, tukiwa katika software ya Illustrator. Ile artboard ndo sawa sawa kabisa na composition hii huko, ambapo composition ni hii hapa sehemu ambapo tunaona layer zote ambazo tumeziweka. Sasa turudi direct katika timeline yetu. Timeline ni hii tabu ya hapa chini ambayo ina contain layers pamoja na hii ruler. Hii ruler inatuonyesha muda ambao animation yetu ina play. Kama ukiona nikishika hichi kimstari ambacho kinaitwa current time indicator CTI, nikiwa na kimove hapa juu utaona kuna seconds zinacheza. Tunapo move hii CTI tunaona time inacheza cheza hapa, maana huu ndo muda ambao animation yetu ina take place, na ukicheki mpaka huku mwisho total ni sekunde 10, japokuwa hazikukamilika. Hapa inasoma sekunde 9 na frames 29. Maana ingekuja frame moja tu hapo ingekuwa 30, ingekuwa ni sekunde 10 kamili. Okay, haina shida. Basi bila kupoteza muda tuanze kuangalia kitu ambacho tunaweza tukaadd katika layer panel. Layer panel ndiyo hii hapa. Nikichukua text nikaweka hapa, nikaandika labda sample, then tu align center, tunakuja katika alignment tool, tuna align center. Ukiona namna hii maana unabonyeza caps lock inatokea. Sasa the way sisi tumeweka hii text huku katika layer, tayari neno text limetokea. Hivyo ndo jinsi layer panel inavyofanya kazi. Tuassume tunaweka shape. Shape pia tukichora shape katika canvas yetu hapa au katika composition yetu au katika artboard yetu, basi katika layer ile shape inaonekana. Pia unaweza ukaizima pamoja na kuiwasha. Text pia unaweza ukazima pamoja na kuiwasha. Hivi ndivyo jinsi timeline inavyofanya kazi. Sasa kila layer hapa inaonyeshwa huku na hii bar color. Hii bar color ni kwa ajili ya layer ya shape, na bar color inapoishia na inapoanzia ndipo time ya kuonekana inapoanza na kuishia. Kwa mfano tukichukua ile layer ya shape tukaianzisha hapa katika frame ya kwanza, utaona tukiwa huku hatuwezi kuona shape. Tukiplay hatuoni kitu, ila baada ya frame ya kwanza ndio inaonekana. Then tuassume ikifika frame ya 4 ambayo sawa sana sekunde 4, tukadelete hizi za huku, basi kinachotokea ndio hiki kwamba inaonekana then itapotea. Hivi ndivyo jinsi layers zinavyofanya kazi. Kwa hiyo kupitia timeline na hii layer bar tunaweza tukafanya timing au trimming, kwamba na trim hichi kitu kianze kuonekana hapa, then baada ya hapo nataka ni time baada ya shape kuonekana ndio text ionekane. Hii inaitwa trimming pamoja na timing, kwamba itakapotokea tu shape ikipotea text inaonekana. Nataka text ishare hapa, kwa nita select hapa, nitapiga shift control D ili kuweza kukata katika hiyo current time indicator, kila kuwa kimekatika. Nikipiga delete nafuta kile kipande cha mbele. Ila kama hupendi kutumia shortcuts, una select, tuassume na select, nataka nikate hapa na select, na kuja katika edit nasema cut. Oh, no, no, sio cut. Nakuja hapa kwenye split layer, shift control D inakuwa split na kubonyeza delete katika keyboard, tuna delete kile kipande. Sasa bila kupoteza muda tufanye animation tuweze kujifunza sasa the way composition inavyofanya kazi. Kwa hapa tutajifunza namna ya kufanya simple animation ambapo tuta animate movement of the cube kutoka left kwenda right. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakuja katika shape tool na kuweza kuweka cube. Nitachora cube hapa. Then nikisha chora cube na ialign katikati kwanza.
kabla sijafanya chochote. Then nataka animation yangu hii cube itoke huku ije hapa katikati, na ikitoka hapa katikati ije huku mwisho. Sasa ninachotakiwa kufanya, na kuja katika timeline moja kwa moja katika hii ruler, nachukua current time indicator, narudi katika sifuri. Sasa time ikiwa katika sifuri, kabla haijaanza hii cube nataka itokee huku, kwa maana yake cube naisogeza huku, alafu napiga P kwa ajili ya position na kustart stopwatch. Then baada ya sekunde moja mpaka hapa nataka hii cube itoke hapa kuja hapa. Kwa ninachokifanya kuna mawili, aidha nitaishika hii cube na kuhold shift nitaileta mpaka hapa. Then ikishafika sekunde moja nataka ikae mpaka sekunde mbili alafu ndo iondoke. Kwa hiyo unaposema ikae mpaka sekunde mbili, maana yake na copy hii keyframe ya hapa, control C na kuja kuipaste hapa, control V. Kwa maana itakaa mpaka sekunde mbili, then baada ya sekunde mbili kwenda tatu itoke hapo ilipo iende huku mwisho. Kwa hiyo maana yake animation yetu itakuwa namna hii nikipreview hivyo. Lakini ukiangalia vizuri animation yetu inaonekana robotic. Inaonekana robotic kwa sababu hatujaadd ease ease. Sasa jinsi ya kuadd ease ease, una select keyframe zote na kupiga F9 katika keyboard. Utaona hizi keyframes zimebadilika shape. Before ilikuwa duara, lakini nikipiga F9 zinabadilika, zinakuwa katika shape kama ya star sio star, diamond sio diamond. Kwa hiyo tunapiga F9 na tuna select keyframe zote na kupiga F9, unaona kabisa keyframe zetu zimebadilika na motion inabadilika. Sasa hivi haitembei kiroboti roboti. Hivyo ndivyo jinsi ya kufanya animation ukiwa katika Adobe After Effects. Sasa tuassume ikishafika sekunde ya tatu inapotoka, nataka na hii iweze kupotea. Kwa maana yake nita select keyframe ya hapa na nitapiga shift control D kuweza kusplit layer, na hiki kipande cha mwisho nitakidelete. Kwa hiyo layer yangu itaanzia hapa mpaka hapo. Sasa tuassume tunataka animation ya cube nyingine iwe inatoka chini kuja juu, lakini yenyewe itakuwa inapita direct bila kusimama. Nitakachokifanya, nita deselect hii kwa sababu nikiselect afu nikachora cube nyingine nitakuwa kama na mask ile cube ya kwanza. Kwa hiyo na deselect na kuweza kuselect tool. Lakini sasa hivi tu select ellipse tuweze kuchora duara hapa. Then baada ya kuchora duara tuweze kwenda katika current time indicator ambapo hii inapoishia nataka ndo hii iweze kuonekana, maanake itokee ifike hapa katikati. Kwa hiyo kabla ya hapo nitaishusha chini ambapo haionekani. Then nitapiga P kwenye keyboard na kustart stopwatch. Then ikifika sekunde ya 4 hiyo ndio iweze kufika juu. Sasa sio lazima uweze kuishika ndo uisogeze, hapana. Unaweza ukaja katika position, kuna position, kuna axis mbili, kuna x axis pamoja na y axis. Nikipiga y axis maana naipeleka juu pamoja na chini, ila nikipiga x naipeleka kushoto pamoja na kulia. Tu control Z sasa, kwa maana nitashika y pamoja na kuipandisha juu mpaka hapa. Hapo keyframe automatically itakuwa imejiweka. Kwa hiyo nikiplay hiki ndo kitakachotokea. Sasa nataka baada ya sekunde 4 hii ikae mpaka sekunde 5. Sasa ili iweze kukaa mpaka sekunde 5, maanake keyframe za hapa zifanane na za hapa ili kusiwe na change ya motion au axis. Kwa maana nitapiga control C, control V, nitapaste location. Kwa maana itakaa muda, nitapaste hiyo keyframe, kwa maana itakaa hapo kwa muda wa sekunde 1, then ikifika sekunde ya 6 iweze kuondoka mazima. Kwa hiyo itakuwa namna hii. Kwa ukiangalia animation yetu ipo namna hii. Lakini ukiangalia animation ya pili inakaa kama robotic. Sasa kuifanya iweze kuwa smooth, tuna select keyframe zote na kupiga F9 ease ease, kwa graph inabadilika namna hiyo. Sasa ukiangalia hii ya kwanza jinsi inavyopotea, kuna muda fulani unatumika mpaka hii ya pili kuja kutokea. Huu muda sisi lazima tufanye timing ili tuweze kupata animation ambayo inaonekana dynamic. Unapofanya motion graphics, hakikisha kwenye frame hakutakiwi kuwe na empty space. Naposema empty space namaanisha kwamba animation ya kwanza imeshaisha, frame inabaki sifuri kama hivi, hakuna kitu. Hii inakuwa so professional. Sasa hapa inabidi tufanye timing. Timing maana yake tunasogeza hii keyframe nyuma kidogo, ili wakati hii inaishia Hii inatoka. Kwa hiyo utapata keyframe ya namna hii. Namna hiyo. Sasa hapo tumeshajifunza namna ya kufanya animation kwa ufupi. Sasa tujifunze kitu kingine, namna ya kucontrol speed ya animation yetu tukiwa katika timeline. Tuassume tuna move cube kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia kama hivi. Sasa hii cube nataka itokee huku ipite direct kwenda kule, kwa maana yake nitapiga P ikimaanisha position, then nita start stopwatch tukiwa katika 0. Then mara baada ya sekunde moja, no, sasa hivi tufanye mara baada ya sekunde 3 ili tuweze kuona hiyo difference in time au speed. Baada ya sekunde 3 nitachukua X nitaisogeza huku ipite, kwa nitapata movement ya namna hii. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri, ngoja tuiduplicate hii cube tuweze kuwa na cube mbili. Nitapiga control, no, duplicating itakuwa sio nzuri kwa sababu kuna vitu vitachanganya. Sasa tuchore cube nyingine, tuna deselect kwanza ili tusiweze kufanya masking. Tuta deselect na kuweza kuchora cube nyingine hapa juu, lakini hii cube yenyewe itoke position hiyo hiyo kwa kupiga P, maana tutamaki hiyo location, lakini sasa hii iweze kumaliza kwa sekunde moja. Kwa hiyo itatoka hapo mpaka huko ndani ya sekunde moja tu. Kwa hiyo hivyo tutaweza kuona, lakini sorry, ikiwa hapa haitaki kuanzia hapa. Kwa kama ikitokea umekosea, hauna haja kufuta, utaselect hii keyframe na utaweza kurudi nyuma kidogo hapa. Kwa maana tukiplay itakuwa namna hii. Ile ambayo tuliweka sekunde moja ndio itachukua muda mfupi kufika. Lakini ukiangalia animation yetu inaonekana ni kama robotic. Sasa ili kuweza kuifanya iwe smooth, maana tuna apply easy ease, na ku apply easy ease tuna select keyframe zote. Sasa ikiwa keyframe umeshazifunga na huzioni, una select layer zote, then unapiga U katika keyboard. Keyframe zote zinaonekana. Kwa hiyo utaselect zote, utapiga F9 kuweza kuziona. Kwa ukiplay kuna easy ease ambayo tunaipata tofauti na mwanzo. Kwa hivyo ndio jinsi ya kufanya animation ukiwa katika Adobe After Effects, na hivyo ndio jinsi timeline inavyofanya kazi. Asante sana, tukutane wakati ujao.